Yes, habari, tunaanzia wapi? Ni pale pale tulipoishia. Wakati ninaanza kidato cha kwanza kulikuwa kuna msukumo mkubwa sana kwa watu kusoma masomo ya sayansi. Wazazi, walimu walikuwa wanaambia kwamba masomo ya sayansi ndo dili, ndo nini. Kwa hiyo ndoto kubwa za watu zilikuwa ni kuja kuwa madaktari, kuja kuwa mainjinia, kuja kuwa sijui mapilot na kadhalika. Watu ndo walikuwa wanaona kwamba hayo ndo mambo ya kusomea. Kwa hiyo tukaanza pap pap, tunaanza zile topic za mwanzo mwanzo pale, physics, sijui hesabu, kwenye kemia nini, mara mnasoma laboratory rules, hii ndo Bunsen burner, sijui ndo toxic ndo nini, fresh. Hayo mambo yakuwa magumu sana, kila mtu alikuwa anayamudu tu vizuri, lakini things started falling apart kwenye mada moja inaitwa Archimedes principle. Actually mimi nilikuwa naisoma wakati huo Archimedes principle. Sasa leo tutaenda kujifunza huyu bwana ambaye aliyafanya maisha ya watu yakawa magumu na akabadilisha kabisa kozi ya maisha ya watu. Archimedes alikuwa ni nani na maisha yake yalikuwaje? Kwenye bahari ya Mediterranean pale juu ya Afrika na chini ya Ulaya pale kuna kisiwa fulani kinaitwa Sicily, na ndani ya hicho kisiwa cha Sicily kulikuwa kuna mji walikuwa wanauita Syracuse. Hapo ndipo ambapo Archimedes alizaliwa, nadhani miaka kama 300 hivi kabla ya Kristo. Kwa hiyo alisoma pale, lakini baadaye wakati akienda kupata ujuzi zaidi, Archimedes alienda kusoma katika mji mmoja huko huko Misri unaitwa Alexandria. Kipindi hiko Alexandria ndio ulikuwa mji wenye elimu kuliko miji yote duniani. Kwa hiyo Archimedes akamaliza masomo yake pale Alexandria, alafu akarudi kule Syracuse ambao ulikuwa ni mji wake wa nyumbani. Shida ilianza siku moja, mfalme alikuwa anaitwa Mfalme Hiero wa pili katika mji wa Syracuse. Alikuwa amesikia kuna mwanamahesabu, kuna mwanasayansi huku mkali mkali anaitwa Archimedes, na mfalme alipata tabu, maana kuna mtu alimpa dhahabu akamwambia, "Ise, ninakupa hii dhahabu, ninaomba ukanitengenezee crown." Crown unahitaji taji, zile taji za kifalme ambao wafalme huwa wanavaa vichwani, naomba ukanitengenezee taji ya dhahabu tu. Kwa hiyo huyo fundi kama kawa akachukua ile dhahabu ya mfalme aende akatengeneze taji, lakini kama ambavyo tunafahamu mafundi wizi hawajaanza leo. Mfalme aliporudishiwa ile taji akawa na wasiwasi kwamba huyu fundi kweli hajanipiga, huenda amechanganya dhahabu niliyompa pamoja na shaba au chuma kingine, alafu akatengeneza hii crown au hii taji akaniletea. Kwa akamuita Archimedes akamwambia, "Archimedes, wewe si mwanasayansi?" "Ndio, mimi ni mwanasayansi, nina shida hapa. Kuna hii taji amenitengenezea huyu fundi, lakini ninaomba ufanye kutafiti kama kweli 100% ya hii taji ni dhahabu au huenda kuna mahali fundi amenipiga." Sawa sawa, fresh. Kwa Archimedes akaondoka, na inasemekana kwamba hilo tatizo alilishika vilivyo, akawa ana solve huku na kule, ana solve huku na kule, kujaribu kupata utatuzi wa hilo tatizo ambalo mfalme alikuwa amempa, kiasi kwamba kuna wakati alikuwa anasahau kula, kuna wakati alikuwa haogi na kadhalika. Kwa hiyo baada ya muda fulani vijana wake wakaona kwamba huyu hapana, hii ni shida, yaani hafanyi kitu chochote tu, anafikiria namna ya kusolve hilo tatizo la mfalme. Kwa hiyo akamchukua Archimedes kwa lazima, wakamvuta wakampeleka aende akaoge. Sasa wakati huo kuoga walikuwa na kama bathtub wanaita, ni ka swimming pool kadogo ambako mtu anaweza kukaa nako hata kwenye chumba, bathtubs. Kwa hiyo bwana Archimedes wakamweka kwenye ile bathtub kwa ajili ya kuoga, na wakati mwili wake unaingia kwenye lile beseni kubwa la maji, akaona kwamba kuna maji yanafanyaje, yanatoka. Maana kwa kawaida kama umeweka maji kwenye ndoo alafu ukaingiza mkono, lazima kuna maji yatatoka nje, ndo kawaida ya maisha ilivyo. Kwa hiyo bwana Archimedes kuona vile tu, alitoka bafuni akiwa uchi na alikuwa anashangilia "Eureka, eureka, eureka", na maana yake ilikuwa ni kwamba nimeipata, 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 akishangilia kwamba amepata ufumbuzi wa ile shida ambayo mfalme alikuwa amempa, kugundua kama fundi amempiga mfalme au la. Kwa hiyo watu wakawa wanamshangaa huyo Archimedes ameweuka au nini, lakini baadaye akaenda kwa mfalme na akamwonyesha mfalme ni namna gani ambavyo angeweza kutatua hiyo shida yake. Ni kitu kimoja kinaitwa msongamano, kwa kifizikia wanaita density. Kwa hiyo alikuwa na method au njia ya kupima huo msongamano au hiyo density, na kwa kuwa alikuwa amegundua namna ya kupima ujazo wa kile kidani, maana unakiingiza tu katika maji alafu yale maji yanayotoka ndio unakuwa ujazo wake. Kwa hiyo unapima vizuri, na kama msongamano au density ya kile ambacho alikuwa ametengeneza yule fundi kingelingana na density ya dhahabu, basi ina maana kungekuwa hakuna shida. Lakini Archimedes baada ya kupima akagundua kwamba hapana, haikulingana na dhahabu. Kwa hiyo fundi alikuwa afanyaje? Amempiga mfalme. Na hivyo ndivyo ambavyo namna Archimedes alivyoanza kuaminiwa na mfalme. Hiyo ilikuwa ni kazi yake ya kwanza iliyomfanya aimbe Eureka akiwa uchi katika mji wa Syracuse. Kazi ya pili ya Archimedes ambayo mfalme alimpa, unafahamu meli fulani, naamini tushaona sinema za Titanic, ilikuwa ni bonge moja la meli kubwa wakati huo wa miaka 1910 na lakini kipindi hiko miaka 300 kabla ya Kristo kulikuwa kuna huyo mfalme aliyekuwa anaitwa Hiero, akamwambia Archimedes, "Nina shida, ninataka kutengeneza meli kubwa ambao humo ndani ya hiyo meli kutakuwa kuna swimming pool, kutakuwa kuna maeneo ya kuabudia, kutakuwa kuna maeneo ya chakula na meli itaweza kubeba hata watu zaidi ya 2,000 wafurahi tu katika hiyo meli."
Na hiyo meli mfalme alikuwa anataka aite baada ya mji wake Syracuse, baada ya mji wa Syracuse ambayo huo mfalme alikuwa anauongoza. Archimedes akasema, mfalme, hiyo sio shida. Kwa hiyo akatumia ujuzi wake wa sayansi ambayo alikuwa nayo bwana Archimedes, na kweli wakaifanya hiyo meli uhalisia, na ilikuwa ni meli kubwa mno kwa wakati huo ukilinganisha na sasa hivi, unaweza ukasema ni hizi cruise ships, meli ambazo huwa zinabeba watu, meli kwa ajili ya starehe. Ndivyo ambavyo ilikuwa hiyo meli ya Syracuse ambayo ilitengenezwa wakati huo. Lakini mfalme baadaye akaona kwamba katika ule mji wa Syracuse, maana kilikuwa ni kisiwa, hawakuwa na bandari ambazo zilitosha kwa ajili ya kuiweka ile meli. Kwa akasema isiwe tabu, akaitoa zawadi kwa mfalme wa Misri wakati huo alikuwa anaitwa Ptolemy, Farao Ptolemy kipindi hiko, na meli ikaenda huko na haijulikani baada ya kufika huko nini ambacho kilitokea. Lakini swala la tatu ni kwamba huyo mfalme Hero wa pili ambaye alikuwa akimwamini sana Archimedes na akaa akimpa kazi zake za kisayansi, ilifika wakati akafa, alafu akaingia mjukuu wake, maana mtoto wake pia alikuwa ameshakufa, kwa akaingia mjukuu wa huyu mfalme kama naye kiongozi wa nchi ile. Na wakati huo mji wa Syracuse ulikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Sawa, walikuwa na mfalme wao, lakini mfalme wao alikuwa na mahusiano mazuri na Warumi ambao walikuwa ndo wanatawala maeneo hayo. Lakini akakatoto kakasema, hapana, mimi sitoendelea kuwa na mahusiano na Warumi. Kwa anasema kwamba akawaasi Warumi, na alivyoasi Warumi, Warumi walikuwa ni taifa ambalo lina nguvu kwelikweli kwa wakati huo. Kwa hiyo Warumi wakauvamia mji wa Sicily, na walipovamia mji wa Sicily ilibidi ujilinde, maana kalikuwa ni kakisiwa. Kwa hiyo mfalme akamwita Archimedes, Archimedes, tunaomba utusaidie ili kuweza kubuni silaha za kivita ambazo zinaweza zikatusaidia kupambana na hawa Warumi. Na kama kawaida Archimedes alikuwa ni mwanasayansi wa viwango vya juu, japo umri wake ulikuwa umeenda, maana kipindi hiko alikuwa na miaka zaidi ya 70 sasa, lakini alitengeneza silaha za kivita ambazo ziliwawezesha kuwaweka mbali Warumi kwa muda mrefu kwelikweli. Kuna vioo vikubwa ambavyo Archimedes alikuwa akivitengeneza na walikuwa akivielekeza katika zile meli za Kirumi, meli zilikuwa zinaanza kuungua, maana vile vioo ambavyo vilikuwa vinafanya ni kwamba vilikuwa vina concentrate jua na mwanga kwenye zile meli afu vinazichoma. Nadhani kama mkiwa watoto kuna wakati ambapo mshawahi kucheza na lenzi. Ukichukua lenzi alafu unaiweka unaiconcentrate juu ya majani, kuna namna ambavyo majani yanaweza yakaanza kuchomeka. Sasa Archimedes alikuwa anatumia kanuni kama hizo na akafanikiwa kuzichoma hizi meli za Warumi. Alitengeneza pia silaha nyingine nyingi kwelikweli ambazo ziliwasaidia watu wa mji wa Syracuse kupambana na wale Warumi ambao walikuwa wamekuja kuvamia ule mji. Lakini kama kawaida mji ulikuwa umezungukwa na meli za Kirumi, maana walikuwa wakipigwa askari hawa wanaongeza meli, wanaongeza meli. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kutoka au kuingia, maana kisiwa ambapo ulikuwepo mji wa Syracuse, kisiwa cha Sicily kilikuwa kimezungukwa na hizo meli. Kwa hiyo baadaye chakula kikawa hakipatikani na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi tu mji wa Syracuse uanguke, na wakati unaanguka, mfalme wa Rumi wakati huo walikuwa wamewapa wanajeshi wake amri kwamba ise, kuna huyu mwanasayansi anaitwa Archimedes, ninaomba tunapoenda kuuvamia ule mji mumkamate akiwa hai, maana anaweza akatusaidia sana katika mbinu zetu za kivita. Lakini shida ni kwamba hakuna aliyejua Archimedes anafananaje. Kwa hiyo kuna wakati ambapo askari wa Kirumi wameshuka sasa katika pwani ya Syracuse, na Archimedes kama kawaida alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana mahesabu yake, alipenda sana mambo yake, na alikuwa yuko katika mchanga wa bahari anachora maduara, anafanya vipimo hiki na kile. Kwa hiyo alikuwa obsessed sana na kile ambacho anakifanya, kiasi kwamba askari wa Kirumi alipokuwa ameshuka kwenye ile pwani akawa anamuona Archimedes yuko pale na akakanyaga vile vimichoro ambavyo Archimedes alikuwa anavitengeneza katika mchanga wa bahari. Na Archimedes namna ambavyo alikuwa obsessed na kile ambacho alikuwa anakifanya, hakujua kabisa kwamba huyu ni askari wa Kirumi ambaye amekanyaga ya madude, akamwambia ese, usiyasumbue maduara yangu, usisumbue michoro yangu, do not disturb my circles. Ndicho Archimedes alichomwambia, na inasemekana kwamba ndio ilikuwa neno la mwisho ambalo Archimedes alilisema kabla ya yule askari kumchoma na kumuua, maana hawakujua hata Archimedes anafananaje. Kwa hiyo alidhani kwamba huyu ni mzee tu ambaye anatusumbua, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Archimedes. Lakini ujuzi wake, uvumbuzi wake umeendelea kuishi kizazi hadi kizazi, siku hadi siku, na ndio maana hadi leo wakati wewe unaingia kidato cha kwanza ukakutana na hiyo topic ya Archimedes' principle, na yamkini huenda ikakufanya uanze kuichukia physics altogether. Lakini huyu ndio bwana Archimedes kutoka katika mji wa Syracuse katika kisiwa cha Sicily. Asante.